Na takwimu nafikiri mtaziangalia, lakini katika pato la utalii mkoa huu wa Kaskazini Unguja unachangia asilimia kubwa sana. Figa mtanisaidia, lakini nafikiri kwa inakwenda kwenye ngapi? 60 au ngapi?
Zaidi ya 60.
Zaidi ya 60. Na tukisema kaskazini, mkoa wa Kaskazini, basi kinachozungumzwa ni wilaya ya Kaskazini A. Ndio wilaya ambayo ina mahoteli mengi, ni wilaya ambayo ina mabangalo mengi. Kwa hiyo asilimia inayotajwa huko ya mkoa, basi kubwa hiyo inatoka Kaskazini A, inachangiwa na mahoteli pamoja na hii. Sasa leo tumekuja kukumbushana hapa tuone namna gani ya kufanya biashara zetu. Biashara yako isimkere biashara mwenzio. Ndugu katibu, nilipita siku moja kwenye baadhi ya maeneo haya kama kutoa taaluma, lakini nikaona watu wasikii, nikafanya operation moja na nilifungia baa tatu. Mamlaka unayo wewe, lakini na mimi mamlaka yangu ni kupa amri kwamba mweneo fulani ana taratibu, fungia. Na umefungia hivi. Lakini sasa bado nasikitika. Na kikao cha leo nilikusudia basi nikuombe wale watu kidogo sasa hivi takriban wiki ya pili, hebu kidogo tuwasamehe. Lakini bado narejea mkakati wangu, sitowasamehe kwanza, kwa sababu bado hali yenu ya hapa, lakini bado tumewaziwia msifanye kitu, bado mnapiga miziki. Mmejirekebisha, sauti kidogo imekuwa chini. Na wewe unasema mpaka saa sita, saa sita ki sauti yako isimkere mwenzio. Sasa hivi nimepata nawapigia wale ambao mlikuwa wanakera, nasema sasa hivi afadhali kidogo. Wanapiga lakini hatujafungulia. Mnakiuka masharti. Sasa utakaa nao hao tena. Lengo langu, barua yenu nasema mmefungiwa kwa muda usiojulikana. Na wengine nyuma mshaye kufungiwa. Sitaki tuende moja kwa moja hivyo. Lengo langu nataka nioneshe nidhamu ya utendaji kazi wetu. Mimi kwa mamlaka na sheria nazijua, mamlaka yangu ni kukusimamisha, nikazungumza na mhusika mkuu, yeye ndio kibali, sio kibali, kumwambia kwamba yule mpa kibali hatimizi masharti na ndio maana mmefungiwa. Kwa sasa tufike huko tufanye shughuli zetu hizi. Baada ya kusema hayo, ndugu viongozi, mimi nimefurahi sana kwa sababu leo hii taaluma ndio tayari tushaambizana hapa. Sasa kwa ukanda huu maeneo matano, matatu niliyofungia na mawili bado nimeambiwa jirekebishe kidogo. Naona hali kidogo inakuwa nafuu. Na unazungumza ukipita huko kwendea huko kwa Kobela kwendea mbele huko, ili barabara pale ukipinda tu kwendea babao huko ndio shida ya Nungwi sasa. Zamani kwa Manchester kule alhamdulillah limeingia jambo kidogo, wamesambaratika kidogo. Sasa eneo lile bado sasa hivi ndio kitovu cha mambo yote Nungwi. Naomba sana kupitia kikao hichi, mwenye jambo yupo? Jambo yupo eh. Una sound proof pale. Hata kama saa 6 umepewa ruhusa kibali chako, unaona mambo wenzio unawakera, ingia kule ndani kule. Sasa na kwako nakupa taa nyekundu inawaka kidogo. Jitahidi, najua una mabouncer mengi pale, lakini leo mimi na mimi na mabouncer. Kamati ya usalama na vikosi vyote. Kwenye vikosi vyangu kuna watu wana bastola, wana SMG, mpaka vifaru pia vimana, mpaka majeshi watu wangu. Sasa sitoshughulishwa na bouncer wa baa yote. Uwezo na nguvu nazo za kutosha. Hata kimo changu kiwe na mwembamba, lakini hakuna baa hata moja itonishughulisha. Na nikiamua kuja nitakuja na kamati yangu nzima, halafu tuone nani zaidi. Tusifike huko. Nimekuja unakwenda vizuri kidogo, lakini bado kelele zinakera majirani zako. Tafadhali naomba sana rekebisha hiyo hali. La umeona nini, basi nenda kule chini kwa pige kule. Kwa nimesema haya niyazungumze kwa nia safi kidogo. DC oye. Baada kusema hayo, naomba tuende na kikao chetu na nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa wadau wa sekta hii ya mambo ya utamaduni na sanaa nimefungua rasmi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.